Wapenzi watazamaji wa Msuya TZ TV, leo imekuwa ni siku njema kabisa ambayo Msuya TZ TV imeamua kukuandalia kipindi murwa kabisa cha maisha baada ya kustaafu. Maisha baada ya kustaafu ni maisha ambayo yatamkuta kila mtumishi yeyote. Maisha baada ya kustaafu leo tutayazungumzia katika njia moja tu, wale watumishi wa serikali ambao wamekuwa wakitumikia serikali kwa muda mwingi. Wengi hutumikia serikali takribani kuanzia miaka 36 mpaka 41. Basi hiyo ndio range ya watu wengi sana hutumikia serikali. Sasa maisha gani utaishi baada ya kustaafu? Wewe ni nani baada ya kustaafu? Kwa hiyo somo hili haliendi tu kwa wale ambao wameshastaafu, lakini somo hili litagusa wale waliopo kazini, wale wanaoandaa kustaafu na wale ambao tayari wameshastaafu. Kwa hiyo twende pamoja tuweze kusikiliza somo hili muhimu kabisa, somo adhimu kabisa. Nimepata kupata utaalamu huu kwa kuweza kuongea na nyinyi kwa sababu haya mambo hayakwepeki. Lazima kila mtu anayefanya kazi katika shirika au katika serikali afikie ukomo wa utumishi wake na aweze kuishi maisha yake mengine. Hivyo leo nimeandalia makala hii nzuri kabisa tuweze kusikiliza pamoja na kutazama ni maisha gani na ni namna gani ambavyo utaweza kuishi baada ya kustaafu. Kwanza, baada ya kustaafu, swali la kwanza la kujiuliza wewe kama mtumishi, lazima ujiulize swali moja. Je, nilifanya shughuli nyingi sana wakati nipo kazini, lakini kwa sasa naweza kufanya shughuli zile tena? Jibu litakalokujia kichwani mwako ni kwamba hapana, kwa sababu tangu muda huo hauna nafasi kwa mwajiri wako tena. Wewe hauna mkataba na mwajiri wako tena, mkataba huo umekwisha. Kwa hiyo isikie sauti itakayosema masikioni mwako kwamba mimi na kazi ya mwajiri sasa basi, kazi ya mwajiri na mimi sasa basi, mimi ndiye nitakayekuwa msimamizi wa maisha yangu mwenyewe. Hiyo ni sauti muhimu ambayo inatakiwa mstaafu uisikie kwenye masikio yako kwamba mimi ndiye nitakayekuwa msimamizi wa maisha yangu mwenyewe. Baada ya kuisikia sauti hiyo, basi hebu tuelekee moja kwa moja tutazame sasa, baada ya kustaafu ni mambo gani inatakiwa yafanye wewe kama mstaafu. Baada ya kustaafu, watu wengi huishi akili za mafao kuliko kuishi akili zao wenyewe. Hapa labda itakuwa ngumu kidogo, nitakuelewesha. Watu wengi waliostaafu hupata kiinua mgongo, hupata fedha nyingi sana, lakini fedha zile hawaziishi katika akili zao, huziishi katika kuzitumia. Ni vipi utaishi katika akili ya fedha na vipi utaishi katika akili ya kuzitumia? Kuishi katika akili ya kuzitumia fedha ni pale ambapo unapata pesa alafu ulikuwa huna mipango ya kuifanyia kazi pesa hiyo, basi huitumia. Kwa hiyo unaishi katika akili ya kuitumia fedha. Lakini ukiishi katika akili, ukiishi ile fedha katika akili, maana yake akili yako imejiandaa kwa mipango madhubuti ya kuweza kuitumia fedha yako ya kustaafu. Ndio maana mpaka leo hii unakuta watu wengi mtaani wamekaa wamestaafu, lakini hawana shughuli ya kufanya, fedha imeisha, kwa sababu waliishi maisha ya mafao, hawakuishi akili zao katika kutengeneza mazingira ya kutumia mafao yale. Wengi tumeona wanaishi maisha yasiyotarajiwa Kwa mtu ambaye alikuwa anamiliki fedha nyingi. Sasa hebu tazama, wewe kama mstaafu unatakiwa ufanye kitu gani? Unaweza kuniona ni kijana mdogo sana, lakini nimebahatika kujua mengi sana. Hivyo kwa kunisikiliza unaweza ukapata jambo kidogo. Basi karibu. Kwanza kabisa, baada ya kustaafu, jisemeshe mwenyewe kwamba nimestaafu nikiwa na akili yangu 100%. Nimestaafu nikiwa na akili yangu 100%. Ni dhahiri shahiri kwamba ukistaafu hakuna mtu anayekulazimisha. Aidha utastaafu kwa hiari au utastaafu kwa lazima. Utakapofikisha miaka 60 lazima ustaafu kwa lazima, lakini miaka 55 ni hiari yako kupenda kustaafu au la, usubiri mpaka miaka 60. Lakini yote, njia zote mbili, utakuwa umefanya maamuzi ukiwa na akili yako 100%. Sasa akili yako igawanye katika sehemu tatu. Gawanya akili yako katika sehemu tatu. Katika zile 100% zigawanye asilimia hizo katika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kabisa, gawanya akili yako katika 60%. 60% ya akili yako iseme, baada ya kustaafu, maisha ya kustaafu ni juu yangu mimi mwenyewe. Baada ya kustaafu, maisha yangu ya kustaafu ni mimi mwenyewe. Akili yako iseme hivyo kwamba wewe ndio msimamizi wa maisha yako mwenyewe baada ya kustaafu. Lakini sehemu ya pili ni 20%. 20% ya akili yako iseme sasa kwamba baada ya kustaafu, baada ya kukubali kwamba maisha yangu ya kustaafu nitayasimamia mwenyewe, basi ukubali katika akili yako kwamba 20% ya akili yako iseme, nitawashirikisha wapendwa wangu katika maamuzi yangu ya kustaafu. 20% ya akili yako iseme, nitawashirikisha wapendwa wangu katika maamuzi yangu ya kustaafu. Hapa maana yake ni nini? Usiwashirikishe kwanza wapendwa wako kwamba unahitaji kustaafu. Swala la kustaafu ni la kwako mwenyewe, lazima ujiandae katika moyo, kiakili na kisaikolojia kwamba nahitaji kustaafu. Usiamuliwe na mtu yeyote kustaafu. Baada ya kuamua, waambie wapendwa wako kwa 20% sasa kwamba nimeamua kustaafu. Lakini 20% nyingine ya tatu, akili yako iseme, nitawashirikisha wataalamu mbalimbali katika shughuli zangu baada ya kustaafu. Akili iseme hivyo. Kwa hiyo unakuta tumegawanya akili katika asilimia zile 100 ambazo umestaafu nazo, lakini tunagawanya katika makundi hayo matatu. 60% akili yako iseme, maisha yangu ya kustaafu, mimi ndiyo msimamizi wa maisha yangu ya kustaafu. Baada ya kustaafu mimi ndio msimamizi. Lakini akili yako iseme kwa 20%, nitawashirikisha ndugu zangu, jamaa zangu, jamii yangu juu ya maamuzi yangu ya kustaafu. Hatua ya tatu, akili yako iende ikaseme, nitawashirikisha wataalamu mbalimbali juu ya shughuli na maamuzi yangu ya kustaafu. Usisahau hatua hizi muhimu sana. Lakini sasa twende katika shughuli nzima mafao. Hapa ndo shida ilipo. Pale unapopata message ya mafao yameingia, basi ni kama akili kichwani nyuzi fulani zinakatika.
Hapo unajikuta unakuwa kama vile kichaa, umepata wehu, hujawahi kushika hata siku moja shilingi milioni 100, lakini leo umeweza kuzishika milioni 100, unachanganyikiwa kidogo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni muhimu ya kuangalia. Utakuta hata mtu mzee amepata message ya kustaafu imeingia, amesubiri kwa muda mrefu, amepata hela yake ile milioni 120, anaangalia message namna hii, haamini. Unakuta saa nyingine anaangalia hata kwa mbali namna hii, anaivutia kwa hapa namna hii, haamini. Anaivutia namna hii tena kwa upande mwingine wa kulia, wakati mwingine huvuta hata miwani, kuangalia tena, haiendi hivi hivi. Huwaga inaendaga na mdomo, inasogega na mdomo wakati unaangalia message ya mafao ya kustaafu namna hii, ataivutia upande wa kushoto. Basi hivi ni vituko tu vya kipindi cha kustaafu. Basi hivyo ndivyo ilivyo katika ule utaratibu wa kupata zile message za mafao. Lakini hebu tuangalie mafao yenyewe. Haya mafao unatakiwa uyapange katika utaratibu upi? Mafao ya kustaafu yakiingia, baada ya hatua zile tatu za kugawa katika asilimia za kuweza kuigawa akili yako kwa maandalizi hayo ya kuweza kutumia kiinua mgongo chako. Tunahama sasa katika eneo la mafao. Kwanza, gawa mafao yako katika maeneo makuu matatu. Gawa mafao yako katika maeneo makuu mangapi? Maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza kabisa, sehemu kubwa ya mafao yako wekeza benki katika fixed deposit account au account ya muda mrefu. Kuna account unawekeza kwa miezi 6, kwa mwaka mmoja, huruhusiwi kuzitoa hizo pesa mpaka mwaka mmoja uishe, au miezi 6 au hata mwezi, vile mwenyewe umependa kuwekeza ile pesa. Hii ni muhimu sana. Sasa hebu tuangalie faida ya kuwekeza pesa katika fixed deposit account au account ya muda mrefu. Kwanza kabisa, inasaidia kutuliza akili. Itakufanya utulie, uweze kuwaza kwamba ni kitu gani unaweza kufanya na pesa yako. Lakini wakati huo pesa bado iko benki kwenye fixed account. Utakuwa umetuliza akili. Lakini pili, inakusaidia usiharibike kisaikolojia. Maana yake hapa kisaikolojia unakuwa unaridhika kwa sababu pesa ipo. Hapa ni mfano mzuri tu kwamba unapokuwa na pesa nyumbani kwako, hata kama uitumii, umeweka ndani, akili yako inakuwa tulivu. Kwenye friji ukitazama, friji limejaa nyama, limejaa juisi za kutosha, vyakula vya kutosha viko pale kwenye friji, unajisikia amani. Kwa hiyo unaridhika kisaikolojia. Lakini hatua nyingine ya tatu ambayo ni faida, fedha inakuwa salama. Inapokuwa benki inakuwa ni salama kwa sababu hakuna mtu yeyote kuifikia, na wala wewe mwenyewe huna mamlaka ya kuweza kuifikia fedha ile, kwa sababu umeshaandika mikataba ya kutulia na fedha ile itulie katika benki kwa muda kadhaa. Kwa hiyo unakuwa huna mishawisho ile ya kutaka kwenda kuchukua ile pesa, kwa sababu ungeweka kwenye simu yako tu ungeenda kutoa hela kama una shida unatumia, lakini kule inakuwa imetulia na inakuwa iko salama. Lakini pia faida ya nne, unapata faida ya uwekezaji. Ukiweka pesa katika fixed deposit account utakuwa unapata faida. Utakuwa unapata faida. Kuna riba ambayo itakuwa anakulipa wewe, sasa unapata ile pesa, aidha kama ulivyoweka kwa mwaka, kwa mwezi au miezi 6, vile ulivyoweka na makubaliano ulioingia, lakini haikai bure. Maana yake wao wanaifanyia kazi, lakini pia huko kwenye biashara watakuwa wanakulipa kwa mwaka kwa asilimia ambazo mmekubaliana na benki hiyo. Na wengi wanasema kwamba kama ni mwalimu na hata kama sio mwalimu, watumishi waliostaafu ni vizuri kuwekeza katika benki ya Mwalimu, Mwalimu Commercial Bank, MCB, benki bora Tanzania, ambayo inamfikia kila mteja. Kwa sasa inakuja kwa kasi mno, wote mkawekeze pesa zenu pale. Lakini pia tunaenda katika eneo la pili la kuwekeza fedha yako. Utaiwekeza katika kitu gani? Wanakwambia wataalam, sehemu ya mafao, wekeza kwenye mali isiyohamishika.
Wekeza mali yako kwenye, wekeza fedha kwenye mali isiyohamishika. Wengine huwekeza pesa katika magari, pikipiki, vitu vya starehe, lakini vitu visivyohamishika ni kama vipi? Kwa mfano, nyumba, mashamba. Na kwa sababu akili yetu inaongea katika nyumba na mashamba, tutembee hapo hapo. Ukiwekeza katika nyumba, tahadhari ninayokupa sasa, usiende kujenga nyumba kijijini kwenu, nyumba nzuri kuliko ya wanakijiji wote. Hili ni kosa. Kwanza wanakijiji watakuchukia, alafu pili, kiuwekezaji nyumba hiyo haitakuwa na faida. Jitahidi kujenga nyumba katika maeneo ya mjini, yale ambayo yenye tija, maeneo ambayo unaweza ukapangisha nyumba na ukapata faida. Lakini ukijenga kijijini, basi unakaribisha maadui. Nakumbuka wakati wa kustaafu, wastaafu kuna vitu wanavipenda. Kwanza hupenda kusifiwa. Ukimwona mstaafu ukimwambia aisee, bado unang'aa, unaonekana uko vizuri kama kijana, hufurahi, ile ni sifa kwake. Pili, mstaafu hupenda, huhitaji watu. Huwezi kuishi maisha bila watu. Sasa kama utakosa mtu wa kuishi naye, pia inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unapoenda kujenga kijijini, watu watakuogopa, watakuchukia, watakuwa hawafiki kwao. Kumbuka, huna mwalimu ambaye anakupenda kwa sasa, ambaye atakuwa upande wako, kwa sababu ni mstaafu, hauko kwenye kada ya elimu au haupo kwenye kada nyingine yoyote. Uko nyumbani na watu wako. Sio mwajiri wala haipo na wewe tena, ni wewe na maisha yako. Kwa hiyo wekeza katika vitu ambavyo havihamishiki. Ukipangisha nyumba utapata pesa, kwa hiyo maisha yako yanazidi kwenda vizuri. Umewekeza hapo. Lakini eneo la tatu, fungua kijiwe. Tahadhari na kijiwe hichi, ukikifungua kiwe cha kwako, usimpatie mtoto wako kijiwe hichi, kwa sababu lengo la kijiwe ni ili uwe na sehemu ambayo utapata faraja ya watu. Watu watakuja kwako, utakuwa ukiongea nayo na utazidi kujihisi kwamba ni sehemu ya jamii pia. Lakini umefungua kijiwe, unakaa nyumbani, unamwachia mtoto. Watoto wenyewe siku hizi ni waharibifu. Siku mbili tatu kijiwe kimekufa, unapata frustration, alafu maisha yako yanakuwa ni mafupi kidogo. Kwa hiyo kijiwe hichi hakikisha ni cha kwako. Tengeneza kijiwe chako ili watu waweze kuja kwako, sio wewe unaenda kwa watu. Unastaafu alafu siku nzima umeshinda kwenye kijiwe cha mwenzako, unampa faraja yeye, lakini wewe huna faraja ya kupewa na mtu yoyote kwa sababu huna kijiwe. Tengeneza kijiwe ambacho utakaa mwenyewe pale. Kwanza kile kijiwe kikaa pia ni mazoezi kwako, ile kusimama, kunyanyuka, kusogea, mpe chenchi ni sehemu ya mazoezi. Ukishastaafu usifanye biashara za kwenda kufanya mazoezi barabarani, kukimbia. Kwanza utakupiga picha. Vijana wa siku hizi wamekosa adabu, wanakupiga picha, wanarusha kwenye mtandao, alafu ukiona frustrations zinaanza. Unakuwa na msongo wa mawazo kutokana na vitendo unavyofanya. Kwa hiyo fanya mazoezi katika kijiwe chako, sogea, rudisha chenji, toa hela, fanya hivi, piga story, zile lomoni lomoni zinakusaidia na wewe kujihisi kwamba uko sawa sawa. Faida ya kijiwe, kwanza watu wanakuja kwako. Pili utapata faraja. Tatu ni sehemu ya mazoezi, lakini pia nne ni sehemu ya kujipatia wewe kipato, utapata kipato pia. Sasa hayo ni mambo tu, ni sehemu kadha wa kadha ambazo nimeona leo nigusie, ili ndugu yangu uweze kuishi katika maisha mazuri ya kustaafu, akili yako ijipange vizuri, usichanganyikiwe wakati unapata zile pesa. Kumbuka kila mtu ni mstaafu mtarajiwa, in the matter of time. Wakati ukifika, kila mmoja lazima astaafu. Hivyo twende vizuri, na niwashauri vijana tu ambao wanahisi wazazi wao wanastaafu kuzifikiria zile pesa. Usikubali mtoto, ndugu, rafiki au jamaa akae juu ya mabega yako akuamulie matumizi baada ya maisha yako ya kustaafu.